Umekusudia Bwana kutufundisha yaliyo mema, maana neno lako linasema apendaye mafundisho apenda maarifa. Tunaenda kupata maarifa ya kimungu ambayo hatutaweza kupotea katika dunia hii iliyojaa kila aina ya mitego. Asante Bwana Yesu, unaenda kumtumia mtumishi wako kama ulivyokusudia kupitia Roho wako Mtakatifu. Asante kwa ajili ya chombo chako, kitumia kama ulivyokusudia Bwana, ili tupate maarifa ya kutuvusha mpaka tuingie katika mji ule uliokusudia, ule mji ambao hakuna kuugua, hakuna masononeko wala machafuko, ni mji wa amani. Pokea sifa na heshima, maana Mungu umetenda yote ili upate kutukuzwa wewe. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba tukiamini, na wote tuseme amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Hebu ongeza makofi, weka makofi mengi. Amen, amen. Karibu.
Haleluya. Asante ewe Roho Mtakatifu, asante Mungu wa mbinguni Baba, kwa ajili ya mtumishi wako ambaye Bwana umemtumia. Asante pia kwa ajili ya watu wako Baba ambao umewatumia katika sifa Baba na kuabudu. Ewe Yesu Kristo, tushakuomba na mimi naomba tena Mfalme Baba, shuka mahali hapa Jehova, ni wakati sasa wa kuutumia Baba, kanitumie kuwa chombo Jehova cha kuleta Baba utukufu wako katika nyumba hii Mtakatifu Mungu wa mbinguni, kwa damu yako Baba, na kamata anga, na kamata na ardhi, na kamata na kila mamlaka, nikitisha chini ya mkono wako wenye nguvu. Pekee Baba unastahili, pekee Baba ndio mwenye nguvu. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, Baba, litukuzwe jina lako Mfalme, katika jina la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee sana ninamshukuru Mungu wa mbinguni kwa ajili ya siku nyingine tena ambayo imewekwa chini ya uwepo wetu, si kwa kustahili bali ni kwa neema yake. Amen. Na labda wewe ambaye hukuwepo siku nyingi, nikukumbushe tu kwamba tunalo somo ambalo tumekuwa tukiendelea nalo na hata leo tunaendelea nalo hilo somo. Amen. Na somo letu si jingine, linasema sababu 10 za kusema Yesu ni Mungu. Sababu 10 za kwa nini Yesu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika maandiko matakatifu, kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 5, anasema imempendeza Baba kwamba watu ulimwengu umheshimu Mwana kama vile anavyomheshimu Baba. Pasipo kumheshimu Mwana, ufalme wa Mungu umekupita kushoto. Wanadamu wengi wa siku za leo wamekuwa wakimchukulia Yesu kama vile mwenzao, wamekuwa wakimchukulia Yesu kama vile mwanadamu wa kawaida. Wameshindwa kumpa Yesu mamlaka yake na position yake ambayo anastahili, kiasi kwamba tunatembea kwa mazoea. Ile nafasi hasa ya Mungu ambaye ni Yesu Kristo pia hatumpi kwa kustahili kwake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna baadhi ya watu ukiwaambia habari ya Mungu wanakwambia habari ya Mungu Baba pekee. Wanashindwa kufahamu kwamba Mungu Baba yuko katika nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Makusudi ya kujifunza somo hili ili kusudi tukaangukiwa na ule mzigo ambao waliangukiwa wale wenzetu Mafarisayo. Mafarisayo walimchukulia Yesu poa, kama Waswahili wanavyosema. Hakumpa Yesu nafasi yake, kiasi kwamba wakawa na sehemu nyingine wanafika kama vile Yesu anakufuru. Wanaanza kumwambia sasa, mambo gani haya? Mbona hapo umesema hivi? Wewe unawezaje kuwa Mungu? Amen. Tunajifunza somo hili kusudi nawe usiwe kama Farisayo. Nafahamu nafasi ya Yesu, mpe Yesu heshima yake anayotakikana kusudi uweze kuwa na uzima tena uwe nao tena. Amen. Wiki iliyopita tulijifunza sababu mojawapo. Amen. Wangapi wanakumbuka tulijifunza nini wiki iliyopita? Wanakumbuka tulijifunza nini wiki iliyopita? Tuko darasani. Nami nikafundisha kipande kingine, si ndio?
Davis.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tulijifunza vitu viwili kwa walimu wawili.
Yes.
Kitu cha kwanza tulisema Yesu hana dhambi,
Tulisema Yesu hana dhambi.
ndio. Lakini kitu cha pili tukasema pia Yesu anasamehe dhambi.
Na Yesu anasamehe dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tukapitia maandiko kadha wa kadha. Mojawapo ni Yesu aliwauliza, nani ambaye ananishuhudia kwamba mimi nimetenda dhambi? Utaona ni jinsi gani Yesu anajiamini ambayo haijapata kutokea. Najiuliza kwamba je, wewe na mimi unaweza kusimama mbele ya watu kuambia, je, nishuhudieni, nitafutie kosa kosa kangu, mniambie nina kosa gani? Wengi hatuna ujasiri huo. Kwa sababu gani? Tunajua tuna makando kando yetu. Yesu hana makando kando, anajiamini 100%. Ndio maana alikuwa na ujasiri wa kusimama kati ya wengi walikuwa wamemzunguka na kuwaambia kama yupo ambaye anasema mimi nina dhambi, ajitokeze mbele aseme dhambi yangu ni ipi. Hakuwepo wa kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Waliokuwa wameishi naye wanashuhudia kwamba Yesu hana dhambi. Sina sababu ya kusema Yesu hana dhambi, ninaamini kwamba Yesu hana dhambi. Lakini sehemu ya pili tukasema Yesu anasamehe. Tena tukaangalia mifano kadha wa kadha ya watu ambao walisamehewa na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tulipita eneo tukasema ile Luka sura ya 7 mstari wa 37 tukaendelea mpaka 47 kule. Tukasoma habari ya mwanamke, si ndio? Anatamka umesamehewa dhambi. Lakini pia tukaona sehemu nyingine Yohana 8 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Lakini pia tukaenda mbali zaidi tukaangalia Yohana 5 mstari wa 5 mpaka 9 na tukarudi tukasoma 14. Maeneo yote haya unaona anazungumza habari ya kusamehe. Lakini zaidi sana tukaenda katika Marko 2 mstari wa 3 mpaka wa 7, tukaona ambako yule ambaye alishushwa kwenye godoro, watu walifumua dari, si ndio? Wakamshusha, akamwambia umesamehewa dhambi zako. Na hapa ndipo ambapo wanadamu wengi wanashindwa kuelewa kwamba inakuwaje mwanadamu wa kawaida akawa na uwezo au mamlaka ya kusamehe dhambi. Nataka nikwambie, Yesu si mwanadamu wa kawaida. Wakati tunaanza somo hili nikasema kitu kimoja. Yesu ukimwangalia katika kitabu cha Luka Mtakatifu amefunuliwa kama mwanadamu kamili 100%. Lakini na Yohana Mtakatifu pia Yesu huyu huyu amefunuliwa kama Mungu 100%. Kwa hiyo ni mwanadamu pekee ambaye anakidhi vigezo vipande vyote zote mbili. Ukipeleka kwa mwanadamu yupo na ukipeleka kwa Mungu yupo. Na maandiko yanaenda mbali sana, yanasema hivi, kulikuwa na sababu ni kwa nini avae mwili. Si ndio? Kwa jinsi Mungu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kusudi kila aaminie asifanye asipotee. Kwa hiyo ililazimika kwamba avae mwili kusudi awe ndugu yetu, afanane na sisi, apitie udhaifu ambao sisi tunapitia, tusiwe na kisingizio. Ukizungumza habari ya njaa, hata Yesu alikaa na njaa. Ukizungumza habari ya mwili kukuwasha, kukusumbua, hata Yesu alipitia hiyo hali. Ni jipi jipya katika maisha haya? Huna kisingizio popote pale. Kama ni dhambi ufanye wewe kama wewe, lakini si kwa kumsingizia Yesu, si kwa kusingizia mwili, kwa sababu Yesu ameprove kwamba huo mwili ni wrong. Jambo la msingi kutaka kushinda, kaa ujiulize, Yesu aliwezaje wezaje? Hilo ndio jambo ambalo tunataka kufuatilia. Ilikuwaje Yesu akaweza? Na mambo haya tumeanza kufundisha hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema hivi, mwili kwa kawaida una nguvu endapo hujaipa roho nafasi. Lakini ukimpa Roho Mtakatifu nafasi, mwili unazidiwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akitawala maisha yako, mwili huo hauna lake, unatawaliwa. Kwa hiyo utakuwa unauburuza wewe kama unavyotaka wewe. Lakini usipokuwa katika roho, basi mwili utakuburuza wewe. Amen. Nafikiri wanafunzi wangu mnakumbuka hatua mbili za mtu aliyokoka. Tunajifunza habari ya kuuteka mwili na kuutiisha, si ndio? Kuteka mwili na kuutiisha. Amen. Tukaenda mbali Zaidi katika somo letu wiki iliyopita tukajifunza jinsi ya kusamehe kwake Yesu Kristo, kwamba samehe yake si kama mwanadamu. Sisi tuna kawaida ya kusamehe afu then tunakumbuka. Unasema lakini wewe nimekusamehe, lakini wewe juzi ulifanya hivi na hivi. Kwa Yesu haiko hivyo. Ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Sitazikumbuka dhambi zenu tena. Hana kawaida ya kurudi nyuma. Hana kawaida ya kukumbuka jana yako. Anachoangalia ni leo na kesho yako. Endapo umempa Yesu maisha yako vizuri kwa 100%, basi wewe fanyika kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Future yako guaranteed. Usianze kuwaza jana, usishikwe na jana wala usifungwe na jana. Jana yako imefutwa katika kitabu mbinguni. Angalia leo na kuendelea. Kama dhambi umeitubia jana, hiyo imepita. Ili mradi tu umeitubia katika kweli. Amen. Tuna somo jingine ambalo tumekuwa tukisoma huko, somo la Roho Mtakatifu. Kule tumekuwa tukijifunza vigezo vya toba. Nakumbuka eh? Wangapi mmesoma? Vigezo vya toba. Kusudi toba ikamilike kuwa toba, kuna mambo gani ya kuzingatia? Hayo sikusudi kuyarudia leo. Amen. Basi leo naomba niendelee kutokea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ikumbukwe kwamba kinachomfanya mtu ahukumiwe ni sheria. Ni sheria. Zipo amri ambazo Mungu amezishusha, mwanadamu hana budi kuzitekeleza. Yapo makatazo na yapo maelekezo ambayo unatakiwa ufanye nini? Ufanye, tunaita maagizo. Usipofanya agizo ni dhambi, na ukifanya katazo ni dhambi. Sio, naeleweka vizuri eh? Umeambiwa usizini, basi usizini, hilo ni katazo. Umeambiwa toa sadaka na dhabihu, toa sadaka na dhabihu, kwa sababu hilo ni agizo. Usipotoa sadaka na dhabihu, tafsiri yake fanya nini? Umetenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikasema hizi sheria hizi asili yake ni mbinguni, kwa sababu ukifuatilia mbao za amri 10 Mungu wa mbinguni alizishusha kwa Musa, Musa akawashushia Waisraeli, si ndio? Muisraeli ambaye anaishi hapa ulimwenguni, tafsiri yake Muisraeli ambaye yuko katika mwili, lakini zile amri 10 zimetoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ambaye uko katika mwili unaambiwa utekeleze amri ambazo source yake ni rohoni, sio rahisi kutekeleza. Amina. Ndio maana ukiangalia Mafarisayo ni watu ambao walikuwa wanaifahamu Torati sana kwa undani, lakini hawakupata ufunuo. Ndio maana walikuwa wanabishana na Yesu kila siku. Kwa sababu gani? Walikuwa wamesoma maandiko, lakini kwamba maandiko yawapeleke kumjua Mungu hayakuwafikisha, kwa sababu walikuwa wanasoma maandiko kwa akili zao wakaishia pale. Na ndio maana Yesu Kristo katika Yohana 5 anasema hivi, katika vitu vinavyonishuhudia yapo mambo matatu ambayo anashuhudia. Yupo Yohana Mbatizaji, amen, yupo Baba yangu wa mbinguni, na yupo maandiko ambayo nyinyi kila siku mnayasoma, lakini mmeshindwa kufunuliwa kwa sababu nyinyi hamuyasomi mkaongozwa katika yule ambaye anafunuliwa na hayo maandiko. Lengo na makusudi ya maandiko ni kukufikisha wewe mbinguni, si kwamba eti ni utaalamu sana kwamba utumie akili zako hizi za darasani kwenda kuyachambua. No, ndio maana hatuhitaji wanasheria katika Biblia. Umeshawahi kumwona mwanasheria tunamuinclude kwamba yeye atachambua Biblia zaidi? No, hatumhitaji mwanasheria katika Biblia. Biblia inachambuliwa na Roho Mtakatifu. Lazima umshirikishe Roho Mtakatifu katika usomaji wako wa Biblia, akufunulie kilichopo ndani ya Biblia uweze kumfikia Mungu wa mbinguni. Nikasema sheria ya pili sheria ya kwanza ndio hiyo, ilikuja katika namna ya Torati. Lakini ipo sheria ya pili ambayo Mungu wa mbinguni aliishusha kupitia Yesu Kristo, ambayo ni neema na rehema. Yesu Kristo akasema hivi, kila Atakayeniamini aokolewe. Simple. Sio, naelewa vizuri? Kila atakayefanya, atakayeniamini afanye aokolewe. Kwa hiyo unastahili kupitia tendo dogo tu la muhimu la kuamini. Panapo imani wokovu umekufikia. Haijalishi kama unajua sura 10 za Biblia au haujui sura 10 za Biblia. Endapo una imani, Roho Mtakatifu atakufundisha yeye mwenyewe na utajua hatua kwa hatua, lakini ndani umeshaingia ndani ya wokovu. Watu wengine sometimes wana confuse, wanafika mbele kujua Biblia sana ndio kuokoka. No. Kujua Biblia sana sio kuokoka. Kujua Biblia sana, naamini kuokoka ni kule kukaa ndani ya neema na rehema. Ukishindwa kujua msingi wako wa wokovu, umepotea. Pale ambapo utafikia hatua ya kufikiri kwamba unajua, umepotea. Hakuna kujua mpaka tunaingia kaburini. Nakusihi sana na namsihi Mungu wangu wa mbinguni aendelee kwa kufunulia msingi wa wokovu wako kwamba uko ndani ya imani, sio jambo jingine. Tafuta maandiko yafahamu, lakini maandiko yatafute katika Roho Mtakatifu. Nimeona wengi wakipotea kupitia kutafuta maandiko pasipo kumshirikisha Roho Mtakatifu. Utafafanua vitu ambavyo havijawahi kutokea. Na utakapofafanua hivyo vitu, si ajabu ukaongozwa huko. Ndipo unapokuta mtu alikuwa anaenda vizuri, afika fulani anapotea. Unaanza kukuta anafundisha vitu ambavyo havipo. Kwa sababu gani? Hajamshirikisha Roho Mtakatifu, anaenda yeye kama yeye, akifikiri akili zake hizi za kawaida zinaweza zikamfungulia maandiko akaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ninachozungumzia, wewe ambaye ni mchafu, tunataka tukusafishe. Wewe ambaye haustahili, tunataka ustahili. Ndio maana kutakaswa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu mtakatifu. Sawa? Hachangamani na aina yoyote ya uchafu. Kwa kusudi kumfanania, tunazungumza habari ya utakaso. Tuko vizuri eh? Na ndio maana wiki nzima hii tangu Jumatatu mpaka Ijumaa, kila tulikuwa tukifanya maombi pale, tulikuwa tunaanza na utakaso. Kwa sababu pasipo utakaso, haya maombi unayozungumza huko mbele ni ubatili. Hayawezi kukubalika. Unapoteza muda wako. Lazima utengeneze kipengele cha kwanza cha utakaso, ndio unaruhusiwa kusonga katika hatua nyingine inayofuata. Kwa nataka nizungumze hatua 6 za utakaso. Ya kwanza inahusika na amri. Yapo maandiko ambayo yameandikwa, ambayo tumeachiwa na Mungu wetu wa mbinguni. Haya ndio mwongozo wetu. Na haya tumekuwa tukiyapata kwa njia tofauti tofauti. Wapo ambao wanachukua Biblia wanaanza kujisomea. Wapo wahubiri wetu ambao wanapoteza siku nani muda kila siku kutafuta maandiko na kutuhubiria. Wapo waimbaji wetu kwaya kila siku wanatafuta maandiko na kutuhubiria. Si ndio? Wapo watunzi wa vitabu vya dini. Si ndio? Wanaandika vitabu, wanapoteza pesa yao na kutuuzia, wakati wetu tunapewa bure. Kuweka maarifa yale ndani ya vitabu kusudi tusome vitabu vyetu tupate kufanya kufunguliwa. Kwa lengo la maandiko, lengo la mahubiri, lengo la vitabu vya dini ni kufungua ufahamu. Ngoja nikuonyeshe kitu kidogo cha kikawaida cha kimwili. Tumekuwa tukisoma huko shuleni, si ndio? Kwa mwanadamu ana milango mingapi? Mitano ya fahamu, si ndio? Lakini kimsingi kwa ufupi wake iko hivi. Mimi nikikugusa sense, si ndio? Unahisi. Kwa ile touch inaenda katika nerves, inaenda kwenye brain, inakuwa interpreted, si ndio? Macho yako yakikuonyesha, inaingia, inaenda mpaka kwenye brain, brain inachakata, si ndio? Unaanza kupata tafsiri. Ukisikia kama hivi ninavyozungumza, inaingia ndani ya masikio yako, inaenda mpaka kwenye ubongo, ubongo unachakata, unaanza kutafuta tafsiri. Hiyo ni milango ya fahamu. Mlango wa fahamu wa mbinguni ni maandiko ya Mungu. Utaona kupitia maandiko, utaona kupitia mahubiri, utaona kupitia vitabu vya watunzi mbalimbali. Kama Kama ni kusikia, utasikia kupitia maandiko, utasikia kupitia vitabu vya watunzi mbalimbali, utasikia kupitia mahubiri. Kama ni sensi, utasensi kupitia maandiko, utasensi kupitia mahubiri, utasensi kupitia vitabu vya watunzi mbalimbali. Hilo ndio lango. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama kuna maelekezo unayopewa utapata kupitia hilo lango. Amina. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, kufumbuliwa macho na masikio. Ule ufahamu unapoingia, ubongo unapokuwa umeshachakata, kuna kitu ambacho ulikuwa ukifahamu unakifahamu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na pale unapotokea kukifahamu, brain yako sio haina kazi muda huo. Yaani brain yako imetumika katika kufanya kuchakata. Baada hapo moyo unaingia kazini. Moyo wa mwanadamu. Mwandiko akaenda pale akasema hivi, tunza sana moyo wako, maana ndiko itokako chemchemi ya uzima. Moyo unatumika katika kufanya maamuzi. Unaenda sokoni leo au hauendi, moyo utaamua. Leo unasoma Biblia au hausomi, moyo unaamua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo moyo huu kama ni kukuingiza jehanamu, moyo utakuingiza jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja wakati tunajifunza habari ya kumpenda Mungu, nataka nikufahamishe maana ya moyo, si ndio? Siku moja wakati tunajifundisha habari ya kumpenda Mungu, maandiko yanasema amri ya kwanza na ya mwisho ni hii: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Na ya pili inafanana hii, mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe, si ndio? Katika hizo mbili Biblia imekamilika. Tafsiri yake nini? Ukitaka kwenda mbinguni lazima utimize hizo amri mbili. Katika hizo mbili, hizi nyingine zote zinafanya zinaingia humo humo, zinakamilika katika hizo. Tunapozungumza habari ya kumpenda Mungu kwa moyo, tunazungumza kumpenda Mungu kwa matamanio yako yote. Moyo wako unatamani nini? Hapa ndio tunachozungumza. Moyo wako katika hilo unachotamani kinakupelekea kufanya maamuzi. Kama siku hiyo utaenda sokoni kwa sababu moyo wako unapenda kwenda sokoni. Kama siku hiyo utaenda disco kwa sababu moyo wako unapenda disco. Kama utaenda kuangalia mpira kwa sababu moyo wako unapenda kufanya kuangalia mpira. Chunga sana moyo wako kuliko vyote uvichungavyo. Pasipo moyo wa mwanadamu kuingia kazini, kufanya maamuzi sahihi, mwanadamu ampotea. Kufunguliwa macho, nazungumza hatua ya pili. Na hapa katika kufunguliwa macho kunahusika sana na neema ya Mungu wa mbinguni. Pasipo neema ya Mungu wa mbinguni huwezi kufunguliwa macho katika njia sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Macho tunayozungumzia hapa ni macho ya mbingu, kwa sababu kuna macho ya shetani pia. Kwa nafikiri wale ambao wanaona sketi na akaanza kutafsiri, unafikiri hawana macho? Yupo shetani anahubiri na yupo Mungu anahubiri. Ipo message ya kimbingu ambayo imekuja kwako, fanya hivi, usifanye hivi. Je, utatii au hautatii? Ni hatua ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza hatua za utakaso. Hatua ya tatu ni kutii ile sauti ambayo umeisikia ya kutoka mbinguni na kuikataa ile sauti ya shetani. Haleluya. Mpingeni shetani atafanya? Mtiini. Haujaambiwa umtii shetani, umeambiwa mpinge shetani. Kwa ukifika hatua ya kumtii shetani, huo ni udhaifu wako, sio Mungu. Na si miongoni mwa hizi hatua za utakaso. Hiyo ni hatua yako peke yako. Hiyo ni vice versa.
Hatua ya sita, amini, hatua ya tano, mwili wa dhambi kubatilika. Mwili wa dhambi kubatilika. Mwili wa dhambi kubatilika. Ngoja nikuibie siri kidogo. Jaribu linapokujia, maandiko yanasema jaribu halikujii kwa jinsi usivyoliweza, si ndio? Pamoja na kwamba huwa yanakuja kwa jinsi ambayo tunaweza, usipokuwa makini unaanguka kwenye ile jaribu, si ndio? Na jaribu lile litaendelea kung'ang'ana. Utakapofika hatua ya kulishinda, jaribu lipotea. Tafsiri yake jaribu halifai, halipo. Dhambi itaendelea kukujaribu jaribu, itakapoona umeigundua na umepata nguvu ya kuishinda, dhambi haikukaribii tena. Naomba nikupe mfano. Kuna mtu ambaye alikuwa anavuta sigara zamani. Naomba nitoe mfano huo. Kwa wale wavutaji wa sigara, ukiwauliza, anakwambia kipindi hicho nilikuwa nikipita masaa mawili sijavuta na si kama vile kuchanganyikiwa. Sio vizuri? Yaani kuna kitu kimwambia mbona hujavuta? Na roho inapopatika, yani hatulii, hana amani, hana utulivu mpaka apate sigara avute. Kwa hiyo atakapookoka yule mtu, lile jaribu la sigara litaendelea kumjia, lakini atakapofika hatua ya kulishinda, hamu ya sigara inakata. Yaani anaanza kujishangaa hata yeye mwenyewe, mbona mimi zamani nilikuwa nakaa napata hamu ya sigara, leo imeenda wapi? Kwa sababu gani? Lile jaribu mfano umelishinda, tayari inapotea, halipo tena. Sawa sawa na wenzangu mimi mabinti na vijana wetu wa kiume ambao walikuwa ni wachafu huko nyuma, mpaka nafikia hatua ya kuitwa jamvi la wageni. Ukiingia ndani ya wokovu, ule mwili ambao ulikuwa unakusumbua sumbua, kila ukikaa siku tatu nakwambia nenda kwa fulani, utakuta ile hali inakatika.
Amen.
Ile hali ya nenda kwa Yakobo haipo, inapotea. Kwa sababu gani? Umeshinda jaribu. Naomba nikuibie siri. Kuna nafikiri kama nitafanikiwa kufika, sijui leo kama nitafika. Nataka nikuibie siri hii hapa. Nyuma ya dhambi kuna nguvu. Amen. Nyuma ya dhambi kuna nguvu. Kwa hiyo kuishinda dhambi lazima na wewe uwe na nguvu zaidi ya ile nyuma ambayo nani, ile nguvu ambayo iko nyuma ya dhambi. Wenzetu wanajeshi kuna kitu wanaita umateka au kutekwa. Sawa? Hawezi kutekwa kama una nguvu kumshinda yule aliyekuteka. Kwa sababu ukiwa na nguvu kumshinda yule aliyekuteka, tafsiri yake ni kwamba utabadilisha uteka. Baada ya kutekwa wewe utamteka yeye. Sasa ukishafikia katika hatua ya kumteka yeye, huwezi tena kuwa kuzungumza habari ya umateka hapo. Umateka ufanye umekwisha. Ndio sasa na dhambi. Ukishafikia hatua ya kuiteka dhambi, ukawa unauamuru mwili katika jinsi unavyotaka wewe, mwili unakutii, dhambi haipo tena. Dhambi itaendelea kuizungumza ili mradi kwamba mwili wako wewe ni dhaifu, unapelekwa pelekwa na mwili. Utakapofika hatua ya kuupeleka mwili na kuamrisha unavyotaka wewe, dhambi hatuizungumzi tena. Mwenye Biblia naomba Rumi 6:6.
Rumi 6 neno la Mungu linasema, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, twaamini ya kuwa tunaishi pamoja naye.
Inatosha hiyo. Mstari wa 6 unasema hivi: ili mwili wa dhambi ubatilike. Ili mwili wa dhambi fanya ubatilike. Tafsiri yake kwamba ile nguvu ambayo ilikuwa inapeleka peleka mwili ifanye nini? Izidiwe nguvu. Ili kusudi kishafikia hiyo hatua tusitumikie dhambi tena.
Yaani ukishafika hiyo hatua, habari ya kuitumikia dhambi haipo. Amen. Hatua ya sita. Hatua ya sita, hapa tunaona kutakaswa na kuurithi ufalme na ni uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Warumi sura ya 6 mstari wa 22. Nitasoma. Lakini sasa mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa. Narudia. Mkiisha kuwekwa huru. Anayewekwa huru ni nani? Sawa. Anayewekwa huru ni mtumwa. Wewe zamani ulikuwa mtumwa wa dhambi, si ndio? Kwa hiyo Warumi 6 mstari wa 22, kwa wale ambao wanapata shida. Warumi 6 mstari wa 22. Wewe zamani ulikuwa mtumwa wa dhambi. Sasa katika hatua hii dhambi imezidiwa nguvu, kwa hiyo sio mtumwa tena wa dhambi. Kwa hiyo maandiko yanasema unakuwa umewekwa mbali na dhambi. Dhambi haikukaribii tena. Dhambi haihitaji tena katika maisha yako. Kwa hiyo unatolewa katika utumwa wa shetani, unapelekwa kuwa mtumwa wa Mungu. Anasema na kufanywa watumwa wa Mungu. Kwa pale unapokuta mtu anaanza kutumikia karama na hatima. Unajua Mungu kuna jinsi alivyotuumba. Kuna mtu hapa ameumbwa awe mtoaji mzuri. Kuna mtu ameumbwa hapa awe mwimbaji mzuri. Kuna mtu ameumbwa hapa awe mhubiri mzuri. Shetani anachungulia karama na anawaharibu wale watu mapema kusudi zile karama zisifanye kazi. Kwa hiyo baada ya kutengenezwa zile karama zinafufuka, zinaanza kuonekana. Ndio maana wanasema kuwa mtumwa wa Mungu. Kwa hiyo huyu mtu ndio pale unapoona sasa sisi walimu kama walimu tunaona tunasema huyu mtu sasa ana moto. Bwana Yesu asifiwe. Akikaa bila kusoma Biblia hajajisikia. Akikaa bila kuuliza swali mwalimu hajajisikia. Na sisi huwa tuna noti tu. Naangalia nani ambaye anapenda kuniuliza maswali. Najua huyu tayari kuna kitu kimeingia ndani. Nani ambaye huwa anapenda kuniuliza ibada ni saa ngapi na ratiba za ibada? Najua huyu kuna kitu kimeingia ndani. Kuna mtu mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka hajawahi kukupigia mwalimu kuuliza leo ibada mwalimu inaendaje? Unajiuliza kwamba je, kweli huyu anatafakari ibada ya kesho? Tafsiri yake hana mpango na ibada. Anasubiri kuche, aingia darasani na anaingia kama anatoka kama alivyoingia. Hana kukua, hana kuongezeka, ni yule yule kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Huyo bado yuko chini ya uteka wa shetani. Mungu akusaidie utoke katika uteka wa shetani. Tunahitaji vyombo vya Mungu vianze kutumika katika makusudi Mungu alikusudia juu yetu. Amen. Mimi nikuulize swali, mwanafunzi wa Yesu. Je, unadhani wewe ni mzima? Je, unadhani wewe ni mzima? Mimi sijui uzima ambao unatafakari katika dunia yako. Lakini najiuliza kwamba je, wewe ni mzima? Amen. Je, wewe ni mzima? Je, mimi ni mzima? Je, yule ni mzima? Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu wa mbinguni aliumba uzima, si ndio? Maandiko yanasema akakaa akaona dunia ikiwa ukiwa tena utupu, si ndio? Lakini sehemu nyingine maandiko yanasema hivi, wakakaa wakajadili, wakakubaliana, na tumuumbe mtu kwa mfano wetu, si ndio? Lakini wakati wanafikiria kumuumba mtu, tayari wameshatengeneza mazingira ya mtu kuishi, wameshatengeneza wanyama, wameshatengeneza mimea, si ndio?
Kwa hiyo source ya uzima ni Mungu wa mbinguni. Na ndio maana Yesu Kristo katika sura ya Yohana sura ya 4, wakati anaongea na mwanamke Msamaria, anasema laiti kwamba ungejua anayezungumza nawe saa hii ni nani, ungemwomba maji ya uzima. Hayo maji ukisha kunywa yanageuka ndani chemchemu ya maji ya uzima. Yaani Yesu Kristo ni uzima. Kwa hiyo Yesu Kristo akishaingia ndani anageuka kuwa chemchemu, una reflect uzima. Ndio maana hata mlokole huwa hatupati tabu kumfahamu. Ukienda mtaani kwake anakoishi, muulize eti hapa fulani anakaa wapi? Si unaelewa? Ukishamaliza swali hilo muulize hivi unamfahamuje? Utasikia mambo yake. Utanificha mimi lakini sio yule unaishi naye. Kwa sababu gani? Ile chemchemi ndani yako inaangaza. Matendo yako watu wanayaona, maneno yako watu wanayaona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama nikitaka shuhuda juu yako nitapata kutoka kwa watu ambao unaishi nao. Adam bwana. Adam ndugu yangu anaumbea. Yaani ukitaka mvurugane ndani ya familia, mkaribisha Adam kwenye familia yako. Kuna watu ni vichomi. Yaani akishaingia katika familia yako ndugu yangu, anatoa maneno huku anapeleka huku, anatoa huku anapeleka huku. Mnagongana nyumbani. Watu wanakufahamu, sio kwamba hawakujui. Kwa hiyo ukifikiri kwamba umekaa na hilo jambo ni wewe unalijua peke yako, unajidanganya. Jirani yako analijua na Mungu wa mbinguni analijua. Najiuliza kwamba je, wewe na mimi ni wazima? Je, saa hii Yesu Kristo akishuka akasema ameshusha hukumu, tunapona? Tunazungumza habari ya uwezo na mamlaka ya Yesu Kristo ya kusamehe dhambi. Je, ndugu yangu umepona dhambi? Kwa sababu ninaogopa nisijekuwa nakaa na mtu ambaye bado hajapona dhambi. Maandiko yanasema nitadaiwa damu yako. Sasa ni bora nikuambie ndugu yangu, kama unajua kuna kipengele ambacho hauko sawa, wakati ni sasa. Huu wakati utumie kutafakari vizuri, ni wapi ambako unacheza cheza, ni wapi ambako unalegalega, na ni wakati wa kumkataa shetani. Sema hii hali leo mwisho. Kimbilia kwa Yesu Kristo, upo uzima. Yupo mlangoni anabisha hodi. Ukikubali na kufungua mlango, ataingia ndani na kukushughulikia, atakupa uzima uliokusudiwa juu yako. Acha kuwa mkaidi, acha kufunga mlango, acha kutoitikia hiyo hodi. Tunataka jeshi la waenda mbinguni. Hatutaki wasindikizaji hapa. Tunataka ile siku ikifika, wote kama tulivyo hapa tuingie mbinguni. Hatutaki watu wenye degedege la kiroho. Hatutaki watu wenye kifafa cha kiroho. Nabii Elisha kipindi kile wakati anaishi, kuna sehemu ambako watu walikuwa wanazaa mapooza, si ndio? Akachukua shoka akatumbukiza katika maji, si ndio? Na yale maji akaacha kutoa mapooza. Yupo Yesu ambaye yupo kwa ajili ya kuondoa mapooza yako. Mkubali sasa kusudi atengeneze maisha yako. Mimi sijui unapitia nini, lakini wito wangu kwako, hakikisha hautoki hapa na mapooza. Je, wataka kupona? Tuonane namna hii. Je, wataka kupona? Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo ameshusha rehema na neema. Yupo kwa ajili yangu na wewe. Yupo kwa ajili ya kututumikia. Yupo kwa ajili ya kutuokoa. Hebu fungua kitabu chako cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 13. Aliyefika, tunataka twende haraka haraka. 9:13.
9:13 neno la Mungu linasema, Lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka. Kwa maana sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi.
Nataka rehema wala si sadaka. Kuna watu huwa wanafikiri eti kwa sababu anatoa sadaka nyingi basi yeye ni mtakatifu. Kuna watu huwa wanafikiri kwa sababu yeye anakuja kusafisha uwanja wa kanisa basi yeye amemaliza. No. Yesu Kristo anataka moyo wako. Inawezekana kuwa anakuja kusafisha mazingira, ni kweli, lakini kuna watu ambao wanakuja kusafisha mazingira kusudi watu wengine waone. Nitaenda pale mchungaji anione. Jinsi ya kumteka mchungaji inabidi anione nikiwa katika kusafisha darasa. Na anakaa anaulizia ratiba ya mchungaji. Mchungaji anapita kanisani saa ngapi? Anaambiwa saa 9, yeye ndo anajileta kwanza kufagia. Faida haitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ambaye anapeleka sadaka au zawadi madhabahuni kwa sababu tu mchungaji amfanye nini? Amtambue. Je, moyo wako upo pamoja na hiyo sadaka? Ndio swali hapa. Kama mpeleka sadaka au zawadi pasipo moyo wako kuambatana nayo, unajisumbua, unapoteza hiyo zawadi yako bure. Tunataka moyo wa mwana PBC uambatane na matendo yake, uambatane na maneno yake, uambatane na mawazo yake.
Amen.
Tukizungumza habari ya wokovu, moyo wako huu tunaozungumza uokoke. Haleluya. Luka, kitabu cha Luka sura ya 13 mstari wa 2 na 3. 13 mstari wa 2 na 3.
Luka 13 mstari wa 2, neno la Mungu linasema, akawajibu akawaambia, je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote hata wakapatwa na mambo hayo? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo.
Amen. Anauliza Yesu, je, mnadhani Wagalilaya wale walioangamia walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wengine? Tuna mifano kadha wa kadha hapa. Tuna mfano wa Sodoma na Gomora, si ndio? Tuna mfano wa Nuhu pale. Amini nani? Nuhu ya katika safina, si ndio? Tunaona mji wa Sodoma uliangamizwa. Tunaona kuna watu waliangamizwa kwa maji, si ndio? Hivi unadhani kwamba wale walikuwa na dhambi zaidi? Au unafikiri yule aliyekufa jana alikuwa na dhambi zaidi? Au unafikiri yule ambaye anaumwa mahututi kule hospitalini ana dhambi zaidi? Au unafikiri yule ambaye ameangukia katika balaa fulani ana dhambi zaidi? Si kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha unautumia wakati wako vizuri. Wasaa wa kuokoka ni sasa, si baadaye, si kesho.
Amen.
Kuna watu wanajiambia, oh, mimi nasubiri nikifikisha miaka 30 ndio nitaokoka. Unajuaje utafika miaka 30? Unasubiri kufikia miaka 40, unajuaje utafika miaka 40? Huo ujinga ndani ya fahamu ondoa, ukatae.
Amen.
Nafasi yako ni leo, nafasi yako ni sasa. Tengeneza na Baba wa mbinguni kusudi ufanye nini? Upate kusamehewa.
Amen.
Kuna watu ambao ni walokole wanaishi katika mazingira ya ajabu ajabu mno, ambayo yanasikitisha, ambayo tunafananisha na lile kanisa. Najua una jina lilo hai lakini ufanye
Umekufa nafsi yake.
mnaitwa walokole lakini hamna walokole ndani yenu. Kataa hiyo hali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba unisaidie.
Yes.
Ipo toba iletalo ondoleo la dhambi. Leo hii nakuhakikishia, ukifanya toba ya kweli, dhambi utafutiwa zote. Haijalishi ni ukubwa wa namna gani, haijalishi ni wingi wa namna gani. Yesu Kristo ameahidi kukufutia. Yesu Kristo ameahidi kutengeneza maisha yako mapya. Ni swala tu la wewe kumwambia Baba, naomba unisaidie. Hatuwezi kupata haya mambo pasipo damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Israeli iliambiwa Utakapoona umeumwa na nyoka, nyanyua macho utazame msalaba. Uzima wako upo katika kutazama msalaba. Kama unajua leo hii hauko hai na unahitaji uhai uingie ndani ya familia yako, unahitaji uhai uingie ndani ya nafsi yako, nyanyua macho utazame msalaba. Simama kwa miguu yako miwili.
Amen.